Okay, tumeona umemfukuza rafiki yako
Sijamfukuza, nimemuelewesha kwamba sasa hebu waniache wanipumue.
Latifa. Umemkataa leo.
Waniache kwanza niwaze haya mambo yangu. Kimaisha binafsi nina mambo yangu kibao. Umeelewa vizuri? Nina majanga kibao. Kwa hiyo waniache kwanza nifanye haya ya kwangu, ya kwao ni wanipunguzie.
Hem, tuanze hapo kwenye majanga bana Mama Salama.
Unataka nianze kutrendisha majanga yangu au?
Una majanga. Siku hizi umekuwa ni mtu wa kuficha sana vitu.
Sasa majanga yangu kamkubwa. Haya, labda mwanangu anaumwa, utanipa hela dawa?
Tutakuchangia.
Ndio fanya hivyo sasa, mwanangu anaumwa.
Tunatoaga mwanao anaumwa. Janga gani lingine?
Ndio hayo, mtoto akiumwa tayari ni janga hilo.
Lakini kuna kipindi ulikuwa unapambana, mtoto anaumwa, haumwi, wewe ni kupambana.
Sasa hivi mpaka ukiwa jamani, sasa hivi uchumi ni mgumu. Na mnaelewa kabisa katika nchi yetu sasa hivi hali imekuwa mbaya. Ushanielewa vizuri? Hata wewe unaelewa kwamba hali sasa hivi imekuwa mbaya. Hamna mtu ambaye sasa hivi huku Tanzania ana maisha.
Kweli.
Umenielewa vizuri? Hali ni ngumu. Kwa hiyo hata kama nilikuwa na vibiashara vidogodogo nashindwa kuvifanya, hali imekuwa tete.
Watu hawana hela.
Watu hawana hela. Na kibiashara zetu tunazofanya leo msingi unainuka, kesho umekufa. Leo unainuka, kesho umekufa. Sasa tunakuwa tunachelewa kutoboa. Na hivi ninavyokuambia saizi mwanangu anaumwa hapa shilingi 10 nyekundu. Sasa nikichanganya na mambo ya kina Latifa nitajifomati ubongo.
Tumeona umemkataa Latifa bana hadharani.
Ndio nakwambia nikichanganya mambo yangu nilokuwa nayo, nikichanganya na akina Latifa, ubongo umefomati na kufa hapo hapo.
Na analalamika sana. Pressure. Unadondoka, unaaga.
Chali watoto wangu wanabaki yatima.
Ila tumeona Latifa analalamika sana. Haamini kinachoendelea.
Kwa sasa mwache alalamike kwa sababu hajajua nini kinachoendelea na hajajua kitu gani labda naweza nikapitia. Umeelewa vizuri? Yule tayari mimi kwangu ni adui Mama Hasani. Umeshanielewa? Na licha ya hivyo ashanifuatilia sana, anachemka. Kwa hiyo sasa anatafuta sababu kuu. Ushanielewa?
Anakataa, anakuambia kwani kuna mahusiano gani kati yangu mimi na Mama Hasani? Hataki kabisa, anapinga. Latifa anakuambia huyu mama ananikosea sana.
La msingi angelifanya la msingi ningemwona na akili amfuate Mama Hasani nyumbani kwake.
Anataka kutugombanisha mimi na Mama Salama. Lakini unamjua Mama Hasani naye ni hapoi yule mama.
Ndio alitakiwa amfuate kwake. Ushanielewa? Akichukua maamuzi hayo atapata suluhu la jibu lake.
Aende kumzuia kwamba asimfuatilie.
Asimzuie akamuulize. Si mama yake yule, ni mama mkwe wake yule. Mtoto hata akaumwa saizi tikatika lazima ampeleke pale.
Kwa hiyo cha muhimu amfuate mama mkwe wake.
Hilo ndo la msingi.
Na endapo akimfuata mama mkwe wake,
Ndio atapata suluhu ya jambo lake.
huku kwako wewe imekaa vipi?
Kwangu mimi wapi sasa?
Utaendelea labda kuwa na ukaribu na Latifa tena?
Hayo mambo ya tumwachie Mungu. Sasa hivi nimesema tu asinifomati ubongo. Nina majanga yangu binafsi, nina hasira kwanza na majanga yangu binafsi sitaki kuwachanganyisha na hasira.
Umekasirika, una hasira.
Kwa hiyo hebu niache kwanza nimwangalie mwanangu, badala ya hapo watanitafuta.
Atakutafuta. Lakini Latifa inaonekana kuna kitu alikuwa anakuja asubuhi kukupa wewe.
Hana lolote la kunipa, hana jipya.
Anasema kuna mambo mengi alikuwa anataka kuyaongea Mama Salama.
Hana jipya, yale maneno tu, yale kama mtu aloimba una jipya hata ukipoka vipi.
Anakwambia na ile issue yetu imekaa vipi? Labda mlikuwa mna issue gani labda?
Sina issue naye. Hana hata hela, nitakuwa na issue naye gani?
Hamna issue yote ambayo inaendelea kati yako na yeye.
Hana issue na mimi kwa sababu nakwambia hana hela, atakuwa na issue mimi gani?
Nimeona anakubembeleza, anakuambia sasa ile issue yetu inakuwaje?
I don't care wewe. Sina issue naye.
Anyway, Latifa analalamika naye, anasema umemkosea bana.
Atajua yeye na kichaa chake kichanga.
Anasema umemkosea, umemkosea.
Atajua yeye maana kichaa chake ni kichanga kijakomaa. Mwenzake nina digrii na vyeti. Aniache.
Kama umekomaa. One. Sasa hii inakaa vipi? Labda sasa wewe utuambie. Latifa hatakii kwako. Husna mwanao wa hiari kabisa, na yeye nasikia humtaki tena.
Sitaki eka eka.
Hasani humtaki tena. Sasa wewe unamtaka nani sasa hizi?
Sitaki eka eka. Kwa sasa ngoja nipunguze labda sauti utanielewa. Sitaki eka eka. Nipo kwenye sakata kula kumwangalia mwanangu. Sitaki eka eka we kaka. Hey!
Yule binti unajua maisha aliyoyapitia, lakini Husna
Yupi? Asa Husna maisha yake mimi nimeyabeba.
kuna kipindi alikuja hapa kwako wewe ndo ukamsaidia.
Ishapita hiyo. Haijirudii.
Akirudi tena
Sijawahi kutenda wema nikalipwa wema. Natendaga wema nalipa ubaya kama hivi. Sasa nayatua.
Kwa hiyo saizi wewe ni kuweka chini, unaendelea na maisha yako.
Naendelea na maisha yangu.
Okay, mtazamaji, huyu ni Mama Salama anakuambia akitenda wema yeye analipwa ubaya. Lakini Mama Salama, nikwambie kitu.
Niambie.
Ipo siku utalipwa wema.
Namshukuru, nitalipa naona kwa Mungu kwa soko duniani.
Sio kwa Mungu tu, hata kwa hao watazamaji wanaokutazama, ninaamini kuna siku watakulipa wema.
Inshallah Mwenyezi Mungu nitawashukuru.
Kwa hiyo usitarajie wema utalipwa na Husna Au wema utalipwa na Ratifa, au wema atakulipa Hasani ambao umewatendea. Hapana, unaweza ukalipwa na mtu mwingine tofauti na hawa uliowatendea wema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kama itakuwa hivyo.
Sasa ninaamini saa hizi kuna watu wanakutazama. Latifa mwenyewe atakuwa kula na kusikiliza na malalamiko yake mengi sana, analalamika umemkosea, umemdhalilisha. Unamwambia nini sasa Ratifa? Tuanze na Ratifa, ushauri wako kwake ni upi?
Latifa, mfuate Hasani, ni mzazi mwenzio.
Bado ushauri ni ule ule.
Usitake kupitia reli. Yaani ukanyage daraja uwekewe kivuko. Mfuate live, yule ni mzazi mwenzio. Uende ukamwambie, msaidiane shida zenu. Narudi kwa Hasani.
Kwanza hapo usitake leli, umesema leli usikanyage leli.
Usipende kuwekewa daraja afu wewe uvuke.
Kwa hiyo uruke au
Lazima utumie, ujue unapata juhudi gani kuvuka. Huo ndo mtihani Mungu alompa. Amfuate mzazi mwenzie, apambane, asipende slope, apambane.
kwa hiyo usipende miteremko. Yaani usiwekewe daraja.
Narudi ehe.
Yaani hapo hiyo elimu kidogo kuna watazamaji pia na wenyewe wana hiyo tabia, labda waeleweshe vizuri.
Usipende kuwekewa kitu, yaani usipende kufanyiwa jambo kupitia mtu. Hebu pambana, kuwa superwoman.
Msipende kuwekewa madaraja. Mama Salama anakuambia usipende kuwekewa daraja ili uweze kuvuka bana. Saa nyingine ukikuta njia haina daraja we ruka, unaweza ukavunjika Mama Salama.
Kwa nini uvunjike? Ndio pale sasa tumia akili yako ya kuzaliwa, maana ya shule huna, basi hata ya kuzaliwa.
Ndio. Okay, na kwa kina Hasani, maki hao wote walikuwa ni wanao bana.
Hasani, mimi nilikuwa mama wa hiari ambaye sina pawa yoyote na wewe. Sikwenda reba kukutafuta. Una mzazi wako na yule ndo mzazi wako halisi. Hebu nenda kwa mama yako, come please, kama mzazi, mengine yaendelee.
Lakini yule mama amemfanyia matukio ya hovyo sana, kamtesa sana yule nani.
Ndo tayari ndo mama, baya la kwako jamani, baya la kwako. Na kama hata chizi pia bado ni la kwako.
Na Husna yeye afanye nini sasa kama yote yanamuhusu?
Husna mama yake yuko njiani na hisi anakuja. Hana siku nyingi ataingia.
Umewasiliana naye?
Niliwasiliana naye kipindi cha nyuma. Anakuja kwenye jambo la mwanae. Na yeye akae chini atulize akili yake.
Kwenye hii harusi au kuna jambo gani lingine?
Hilo hilo.
Kama mama anakuja alafu unaambiwa harusi imeahirishwa, atajisikiaje labda mama mtu?
Harusi haijaahirishwa. Haijaahirishwa kwa sababu gani ninavyokuambia, kamati ina mambo mengi. Kamati ina uongozi. Mimi uongozi wangu ulikuwa ni msemaji mkuu tu wa kwenye kamati. Na sio kwamba eti kuwakataa hivi kwamba eti na mimi kwenye kule ndo sitaenda kwenye kikao.
Na mhamasishaji wa michango.
Hapana, nitakuwa stand yake. Kwenye vikao nitaenda kama kawaida. Havihusiani na kutengana kwao. Yaani nitaenda kama tayari ni mtu mwingine ambaye kama tunakutana nao kwenye kamati pale. Unajua kamati imeundwa na marafiki zake na nikiwa na mimi kama mzazi. Lakini sasa mimi nabaki kama mhamasishaji na mwenyekiti tu.
Mhamasishaji mkuu. Okay, waage watazamaji kwa neno moja Mama Salama kabla tujafunga.
Jamani, sina uoga. Siogopagi kwanza dudu wala mende. Hilo ndio itikeli yangu ya maisha. Na